We mwanangu Zainabu, Zainabu, Hebu njoo kidogo hapa.
Eh?
Kwani ulikuwa umelala mwanangu?
Ah.
Kwani walala mpaka saa ngapi? Eh? Unajua saa hii ni asubuhi, inatakana uoshe vyombo mwanangu, wewe saa hii unalala. Eh?
Nilikuwa nasinzia.
Ama Unasinzia utoka karevi kuzamayo. Haya, sasa mino mwanangu sindakubishira Chiswahili kwa sababu mino nafyerwa mdigo na mwanangu mayo ni mdigo. Nataka mbie shamba kidogo nkarime. Sasa cha kufanya mimi naenda shambani, uoshe vyombo na upike chai. Umenisikia mwanangu?
Sawa.
Ehe, acha nikalime kule, sijui ni kulete miogo ama utakunywa chai na nini?
Niletee nitakunywa.
Nakupendea tu hivyo mwanangu. Kwa sababu kuna watoto wengine ukimtajia mambo ya miogo na anajua baba yake hana kitu, yo mimi nataka sijui mayai, mimi nataka sijui chapati. So weka na chitu mayo wabya warabuni na hivi sasa mwaka kwafika wahau naona. Alafu niambire na pesa ndazipata licha mwanangu, chichombo chitundapata tundaria. Ni sawa, nipatie jembe basi mwanangu. Usione ninapenda mwanangu hii hali. Mamako akija utafurahi.
Haya.
Eh. Haya mwanangu, eh?
Haya.
Yaani natamani mke wangu aje hata kesho. Hii mambo ya kulima vipande, hii mambo ya kulima imenichosha kabisa. Vibarua kila siku mwanangu, miogo kila siku, mpaka sasa hii choo nacho kimekuwa ni harufu ya miogo pia. Ah. Ino kwekwe pia mwanangu ndio waremwa kwa kurima, nabidi ndime mwenye ndio. Ano adigwa ni ashenza ananitsorera nini mbona gano mapemba gangu gaivi tena tapemba mwenga bado rinenona hata kidogo. Ah! Ndabatsama bano batu adigwa kanishinda pemba rinavyarira hivi ni yaki ino yangu mino kweli. Mtoto wangu acheze ndambuno muda tuguse afadhali mbatu abyetu akadzenge Tanzania kama mara 10.
Mama, mwanangu jamani, nimekumisi mama jamani, jamani, muda mrefu. Vipi lakini? Ujambo?
Jambo.
Za muda wote huo jamani. Jamani mwanangu, nimekumisi. Mwanangu, nimekumisi jamani. Baba yuko wapi?
Analima, ameenda shamba.
Ameenda shamba?
Ameenda kulima.
Oh, jamani baba na misi.
Sawa. Nikamwite.
Sawa, nenda kamwite. Mimi acha niingie ndani nibadilishe nguo, sawa?
Haya.
Haya.